Maisha ni safari, maisha ni hatua. Kila mmoja anayo hatua, kila mmoja ana historia yake katika maisha, na The Bio iko kukupatia safari ama kukupatia historia ya maisha ya watu wanaowafahamu na usiowafahamu. Na leo katika historia, leo katika The Bio tuko na Mheshimiwa Brian Osiema ambaye atakuwa anatuelezea maisha yake halisi. So ungana na mimi Kaka Isa katika The Bio ndani ya Boss TV nikuletea kipindi unachokipenda, kipindi ambacho tutakuwa tunazungumzia maisha halisi, maisha ya mtu mwenyewe akizungumzia pale yuko, pale ameanzia, tokea yuko maisha yake, tokea akiwa mdogo mpaka pale amefikia. So ungana na mimi tokea mwanzo hadi tamati nikuletea The Bio ndani ya Boss TV. Lakini pia nataka nikushirikishe wewe ambaye unatakuwa unanitazama sasa hii, nikwambie kwamba unaweza kuongea na mimi katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Twitter, Instagram @BossTV. Lakini pia ukihitaji kuongea na mimi moja kwa moja na bado nakupatia nafasi, unaweza kuongea na mimi katika mitandao yote ya kijamii kama Kaka Isa. Lakini pia kwa wewe ambaye utakuwa hauna smartphone, pia ni wakati wako, utakuwa unaweza kutuma na SMS yako ama ujumbe wako kupitia nambari ambayo unaiona hapo chini ya screen. So leo tumeamua kumtembelea Brian Osiema ambaye tumeambiwa makazi yake ni hapa. So acha tuende moja kwa moja mpaka nyumbani kwake tumwangalie ili uweze kufahamu yale ambayo haukuwa unayafahamu kuhusiana na maisha ya Brian Osiema. Mimi naitwa Kaka Isa na itakuwa vizuri ukiungana na mimi nikielekea kwa Brian Osiema ili nikupatie historia ya maisha yake. Kumbuka na kama ilivyokuwa nimekuahidi mwanzo ama nyuma, nilikuwa nimekuambia tutakuwa na Brian Osiema. Mimi namfahamu kama Brian Osiema, lakini sijui kama upande wako yeye ni nani. So tunataka kujua mengi zaidi kuhusiana na historia yake na maisha yake, na uzuri sitaki kuongea sana kwa sababu Brian Osiema mwenyewe niko naye. Habari gani boss?
Nzuri nzuri.
Kwema.
Asa kwema kwema.
Long time sana.
Sawa sawa.
Shughuli zinaendeleaje?
Wewe ndio umepotea, mimi niko.
Ni muda tu shughuli tunapishana pishana.
Yeah.
Ya, maisha mazuri.
Maisha mazuri si mbaya, ni COVID tu ndio imetu affect kidogo hapa na pale.
Kwa ajili ya mtazamaji, mimi nakufahamu kama Brian Osiema, lakini majina yako kamili unaweza ukatuelezea?
Naitwa Brian Otieno Omondi. Osiema is a family name, but ni jina yenye inajulikana kule bara kwetu.
Yeah.
That Osiema was a very great grandfather. So niliamua kuitumia but haikukuwa kwa ID, ndio najaribu kuing'ang'ana niingize. So unajua kama sasa inajulikana na Osiema sana.
Osiema.
Yeah.
Yeah. Osiema ametokea wapi?
Osiema ni mtu wa Gem Yala. Gem Yala iko katika Siaya County.
Yeah.
Na huko tu hatujakaa sana, mali tumelelewa Homa Bay County, huko za upande wa mamangu.
Yeah.
Sasa huko ndo mali tulelewa after budangu kupass, so tulienda side ya mama, huko ndo mali tumelelewa. Inaitwa area ya Kosele, kama una Kosele, katikati Kosele karibu na Kendu Bay.
Ah.
Hapo.
Mwanzo pole sana, umesema mzee aliweza kutangulia. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah.
Yeah. So Brian, wewe nitakuwa ni mtoto wangapi katika familia?
Natoka katika familia, sisi ni vijana wanne na mimi ni watatu.
Watatu.
Yeah.
Yeah.
Na katika hao vijana ubaya tulikuwa na wasichana katikati but waliaga wakiwa wadogo. Sasa ni nyumba ya vidume, wanaume tupu. So tumelelewa huko Kosele na nyanyangu na babu. After babangu kukufa 1996, babangu alisema anatuchukua na yeye ndiye ametusaidia mpaka tukakua pamoja na nyanyangu na extended family za uncles na aunties. So huko Kosele ndo mali nimesomea nikianzia standard 7 mpaka nikamaliza form 4. So higher learning university nilivuka kutoka nyumbani ndo nikakuja Mombasa huko 2010.
University ulisomea wapi?
University kwanza nilianza college inakuwa naitwa hii college hata naisahau jina, but nimesahau jina. Nilianza hiyo college but kwa sababu shida ya kulipa school fee tukawa tunafaa tufanye KNEC exam.
Yeah.
So hatukufanya KNEC kwa sababu walininyima registration ya KNEC kwa sababu nilikuwa na school fee balance. So after that nilidrop, nakuwa nafanya diploma in purchasing and supplies, nika drop, nika take something like 3 months.
Yeah.
Ndio kwa bahati nzuri nilikuanga na tamaa ya kusoma katika university, nikaona kwa gazeti Cooperative University, mara nyingi nilijua tu iko Nairobi, but through hiyo gazeti nilipata ndio wako hapa Mombasa School of Government, nika apply Na the time of application nilipata sasa kama wana migrate from the School of Government wanakuja Jubilee Building.
Yeah. Yes.
Ndio sasa nika join Cooperative University. So ilibidi ni join as a certificate level kwa sababu by then sikukuwa na pesa enough. So vile niliona advert ya Cooperative University katika gazeti, niliapply na nikachukuliwa, then nikaanza kusomea certificate level. Nikamaliza certificate, ilikuwa one year, nikaenda diploma. Diploma pia ikachukua one year and a half. After kumaliza diploma ndio around 2017 ikienda kuisha, I was given a application again ya kuapply for degree. So degree imeenda 4 good years. Nimesomea Bachelor of Supply and Purchasing yenye pia I'm waiting for graduation the end of this year, December.
Oh.
Yeah.
So hiyo ushamalizana nayo? Bado graduation.
Nishamalizana sasa hivi nangoja tu graduation.
Sawa, acha nikuregeshe nyuma katika maisha ya utotoni, kwa sababu umesema kwamba umelelewa sana na mzazi wa kike, kwa sababu mzazi wa kiume alikuwa ameenda mbele za haki. So kama utakuwa unakumbuka utoto wako ulikuwaje?
Utoto wangu haikuwa mbaya kwa sababu katika familia ya ndugu zangu mimi nilikuwa lucky sana kwa sababu nilikuwa na auntie, ndugu dada yake mamangu mwenye hakuzaa na alikuwa mwalimu, so aliniadopt kwa dadake. So mimi nilikuwa the only son kwake. So aliishi na mimi, alikuwa anamuita mamangu Sara, alikuwa mwalimu. So yeye ndiye amenilea from I think the age nikiwa 6 mpaka nikakuwa mkubwa. Yeye akaaga 2002. Ndio after yeye kuaga ilipata kama babangu na mamangu walishaaga 1996 na 1998. So ilipata kama wale mandugu zangu wanaishi na babu na nyanya. So since sisi zote tulikuwa around, we were just around. Tulikuwa kama Oyugis, kama unaweza jua Oyugis. Oyugis ni katikati, ukitoka Kisii unaingia Oyugis na unaelekea Kisumu. Then ukiwa Oyugis ukielekea Homa Bay, sasa boma ya nyanyangu na babangu iko hapa katikati inaitwa Kosele. Sasa wao hatukukuwa na mbali na wao. So saa zingine tunaweza toka kwa auntie yangu mahali na mamangu alikuwa anaishi foster mom, tukienda kuwatembelea nyumbani kwa nyanyangu na babangu babu. So mi niliishi na huyu auntie yangu because naweza sema mengi juu ya auntie yangu more than mama yangu kwa sababu sijaishi nao sana. But auntie yangu alikuwa mama mwingine mzuri sana because after hata kunifundisha, kunilipia high school and hizo because nakuwa nasoma academy na mandugu zangu wanakuwa nasoma katika hizi primary schools.
Primary school.
So mimi anakuwa analipia academy kama kuna shule iliwika sana ilikuwa inaitwa Radiance Academy. Radiance Academy was one of the best academy in sides of Nyanza. Huko ndo maana anakuwa ananilipia anasoma, na yeye anafunza shule inaitwa Kasimba. So alipewa paka promotion akakuwa head teacher. So wakati wake wa kuaga zile properties zake, because alikuwa alijenga manyumba, alikuwa na some pesa zingine alinisevia kwa account. So aliniandikia, alisema kwa will yake hizi zitakuwa zangu.
Zako.
Na tunajua tu siasa za hapa na pale because alikuwa na bwana, but bwana wake I think walikosana kitambo kwa sababu maybe kwa sababu hakukuwa anazaa ilibidi wakosane. So after auntie yangu kuaga, huyo nakuwa namuita stepdad akakuja akachukua mali.
Akachukua mali.
So by then my granddad aliniambia hizi mali za dunia hakuna haja ya kupigania, kufuatilia. Kama ameamua anataka, hata kama uliandikiwa, mwachie aende nayo.
Hapo ulikuwa na kama miaka mingapi mali zikija zikichukuliwa?
Ilikuwa something like 11, 12 years. Hapo ndio ni sasa niko I think class 7, I think, yeah, class 7.
Utoto huu unakuanga na mambo mengi sana.
Yeah, tulikuwa tunapendana kama mandugu because mandugu zangu wakawa wanaweza toka kwa nyanya wanakuja wanatutembelea, tunaishi nao, tuna intermingle kama family. But niligrow from 6 years mpaka 12 kama sijui mamangu. Nilijua tu mwenye nakuwa naishi na yeye ndio mamangu. So unajua ukishafika 12 years unaambiwa ule ndio mamako ama huyu ndio babako, unaona inakuwa na ugumu kidogo.
Ndio mama.
But at the end of the day, since tuliishi tukipendana, haikuniletea shida yoyote. But hii shida maybe ile inakuwa inaweza kuwa between mandugu, anakuwa naona mimi ni kama naishi kwa raha, wao wanaishi kwa huku na ups and down. But at the end of the day tulimingle vizuri na we picked up na tuliendelea na maisha yetu. Nyanyangu alikuwa nyanya mzuri. Nakumbuka after huyo foster mama kuaga, baba ameaga, mama ameaga, tukiishi na wao, kulikuwa na time tunakuwa tunapitia maisha magumu, tukawa tunaweza talala njaa.
Unajua umekaa mpaka miaka 12 alafu papu unakuja jua kwamba yule ulikuwa unakaa naye si mamako, kama sema alikuwa ni anti yako. Wewe kama wakati huo ulipokeaje ama ulisikiaje?
Ilikuwa na ugumu ugumu ku accept kidogo because bado nilikuwa mtoi.
Na kule pia nikiona, naona ile maisha mandugu zangu wanaishi because unajua kimaisha ukitoka, let me say ukitoka maisha ya juu, then ushuke, Na ukishashuka unaanza pale kushuka afresh inakuwa ngumu.
Ushuke.
Sio kama sisi watoto. Wacha niseme babako anakuwa anafanya kazi nzuri, mnaishi vizuri, then hizo mali zote na hiyo maisha mazuri katike, muende chini muanze afresh, inakuwa ngumu. Ngumu. So hiyo ndio shida mandugu zangu walipitia, including even me, mimi tukiwa na wao pamoja. But ni kitu nilipitia kidogo kidogo niki graduate, nikianza kujua ule ndo mamangu, tukaanza kuishi na wao, tukaanza kuacceptiana kama mandugu na madada for example, na tukasukumana na maisha yetu hivyo hivyo, because nyanya kila saa anakuwa ananiambia, anajaribu kuniambia my background bali nimetokea. So ni kitu yenye haikunisumbua sana because wale mandugu zetu pia tulikuwa tunaishi na wao.
Wajua ukiwa mtoto kuna hii michezo michezo mingi sana. Wewe katika utoto wako ulikuwa unapenda michezo gani?
Nilikuwa nacheza, napenda mpira na hockey.
Okay.
Yeah. Shule mahali nilisoma tulikuwa tunapenda kucheza hockey. Though sikuicheza sana, but ni ile kitu yenye nikipata ikichezwa mpaka niingie nicheze. Then mpira nikacheza nikiwa sasa primary level, nikiwa standard 7, standard 8 hapo. Then nikijoin university pia nikijaribu jaribu kuicheza, but kenye nimependa sana ilikuwanga mpira. Nakuwa nachezanga namba ya kukuwa number one goalkeeper.
Goalkeeper.
So after kumaliza primary school, so tukiwa kule nyumbani na nyanyangu na babangu, so tulikuwanga na uwanja mahali watu wanakuwa na train. So hapo ndo tukawa tunaenda tuna train hapo hapo, ndo nikaanza kutrain kukuwa goalkeeper. Kenye ilinitoa kwa mpira, kuna jamaa alinipigia shot, ilikuwanga free kick.
Free kick.
Na hiyo free kick sikuenda, unajua free kick unafaa uende uweke hivi ili upunguze ile makali, Ile pressure ya hiyo mpira inakuja nayo.
Ile upunguze ile makali.
Na nilienda hivi. Vile nilienda hivi, mkono yangu yote nilipata injury almost something like 6 months siwezi hata inua. So waliita wale professionals walikuwa wananikanda kanda, wale traditional, walikuwa wananikanda kanda, na hivyo ndio vile nini yangu ya mpira ilianza kudidimia kidogo.
mpira ikaanza kushusha.
But after growing up sasa hii mambo ya kushabikia Manchester United, Chelsea na Arsenal ikarudi tena. Hata sasa hivi ukinipatia mpira itakuwa nacheza.
So sasa hivi unashabikia timu gani? Sasa hivi tuko kwa timu gani?
Sasa hii niko Manchester United.
Ah, kama uko Manchester kiko sawa. Sisi ni watu wa Manchester. Tushapatana. So stories zitakuwa nyingi. Kumbuka inaitwa Boss TV na kipindi chako ni cha Bio. So story ni nyingi, umemsikia Brian Osiema story yake. Bado tunapiga story nyingi sana. So acha tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tunataka kujua alikuwa anapenda nini, kitu gani alikuwa hapendi. Mambo ni mengi. So tutakuwa tunataka kuyajua historia yake mpaka sasa hivi pale yuko, maisha yanampelekaje. So acha tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tuna mengi kwenda kuyajua zaidi. Lakini pia nataka nikushirikishe wewe ambaye pia unanitizama sasa hivi kwamba unaweza tukaongea na mimi katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram @BossTV. Lakini pia ukitaka kuongea na mimi moja kwa moja, njia ni rahisi, unanitafuta kama Kaka Isa. Utakuwa chochote kile ambacho unataka kusema, utakuwa unanirushia moja kwa moja na mimi nitakuwa namuuliza. So don't go anywhere, hapa ndo nyumbani, hapa ndo kunapata Bio ndani ya Boss TV.